Naitwa Gothard Samiri Mpawe, ni meneja wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea kwa kanda ya kaskazini. Mimi kama baba wa familia ninaweza kumzungumzia mwanamke kama kiungo muhimu sana katika jamii. Mwanamke huyu tunayemzungumzia ambaye ndo mama zetu, wanawake hawa tunaozungumzia ndio wake zetu. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba mwanamke ni kiungo muhimu sana katika jamii ambayo kwa namna moja au nyingine wanatusaidia sisi kina baba katika kutekeleza majukumu yetu. Lakini pia nikichukulia mfano halisi kwamba kuonyesha kwamba mwanamke ni kiungo muhimu sana katika jamii, hasa akiaminiwa. Mfano halisi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais mwanamke ambaye anaongoza takribani zaidi ya Watanzania milioni 50. Lakini pia tunaona wakurugenzi watendaji wa mashirika mbalimbali na taasisi mbalimbali za umma ambazo na wenyewe pia ni viongozi wengi ni viongozi wanawake. Mfano nikichukulia mkuu wa chuo cha biashara CBE, yule ni mwanamke ambaye pia ameaminiwa na anatekeleza majukumu yao. Lakini pia nikiongelea mkurugenzi mtendaji wa chakula na lishe, pia mkurugenzi wao ni mwanamke. Lakini pia nikiongelea mkurugenzi mtendaji wa magazeti ya serikali pia ni mwanamke. Nikiongelea mkurugenzi mtendaji wa wakala wa vipimo Tanzania pia ni mwanamke. Kwa hiyo hao nimechukulia tu kwa viongozi wa taasisi mbalimbali za umma ambayo inadhihirisha kwamba mwanamke ni kiungo muhimu sana katika jamii na ana uwezo wa kutekeleza majukumu yake ya kiuongozi katika kuhudumia umma akiaminiwa. Lakini pia nikirejea katika taasisi ya mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania ambako ndiko ninakofanya kazi, tuna kurugenzi tatu. Katika kurugenzi tatu, kurugenzi mbili zinaongozwa na viongozi wa wanawake. Mfano kurugenzi ya huduma za udhibiti wa huduma wa udhibiti ni mkurugenzi wake ni mwanamke, mkurugenzi wa huduma za taasisi ni mwanamke. Lakini pia sio hivyo tu, tukienda kwenye vitengo mbalimbali ambavyo tunavyo katika taasisi yetu ya TFRA, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, nikianza kitengo cha sheria nakuta kiongozi wake ni mwanamke. Kitengo cha ukaguzi wa ndani kiongozi wake ni mwanamke. Lakini pia kitengo cha habari na mawasiliano kiongozi wake ni mwanamke. Lakini pia nikienda mbali zaidi kwenye sehemu ya huduma za udhibiti ubora pia tunakuta meneja wake ni mwanamke. Kwa hiyo hiyo ni mifano tu michache katika taasisi yetu. Lakini nikija upande wa kanda ya kaskazini ambao ndio ninayoongoza, kwamba unakuta tuna maafisa wawili ambao ni maafisa udhibiti ubora ni wanawake, tuna wawakilishi wa ruzuku wawili ambao pia ni wanawake, msaidizi wa ofisi mmoja. Kwa hiyo nina jumla ya wanawake watano katika timu ambayo ninaiongoza upande wa TFRA kanda ya kaskazini. Kwa hiyo ni mifano halisi ambayo inadhihirisha mimi kama baba wa familia ninaheshimu sana mchango wa wanawake katika utumishi, ninaheshimu sana mchango wa wanawake katika jamii, na ninaheshimu sana mchango wa wanawake katika kutufanya sisi wanaume kutekeleza majukumu yetu. Hivyo basi ninaungana nao wanawake wote duniani katika kuadhimisha siku hii ya wanawake duniani, na tuko pamoja, mimi kama baba wa familia, lakini pia nitoe rai na wanaume wenzangu popote duniani walipo, basi tuweze kuwashika mkono wanawake ambao ndo mama zetu, wake zetu, viongozi wetu katika kuadhimisha siku yao muhimu sana ambao ni siku ya wanawake duniani. Asante sana.